Gentlemen, I'll start here. Let's introduce ourselves first.
So my name is Richard Teka. I'm the club secretary of Kibra Girls Soccer Academy and also the program director of the organization Kibra Girls Soccer Academy.
Hey, una titles mingi. Secretary, director.
Moja tu. Ja.
Na hapo?
Okay, Ramadhan Vijago, coach.
Ah, Ramadhan, ule mtu wa Kibra. Eish. Boss, umeishi huko? Msema ball huwezi acha.
Bana ng'ang'ana.
Sek, niambie kwanza, how did you form this team?
So this team was formed in the year 2002. So during that time, we didn't have any many soccer teams for girls. So and during that time, many girls in Kibra were facing different challenges like early pregnancy, early marriages. So we wanted to educate the men about these girls' rights. So we thought the best way we could bring together men is by our girls playing soccer, which is loved by men, because we could have chosen netball or volleyball, but men will not come to watch them play. So we decided to choose soccer as a way of getting these men to come and watch the girls play, then can be able to educate them about these girls' rights. So that's how it was formed.
First season in the Premier League.
Yes.
How rough has it been?
Like our player just said, ni woga tu. It has been good. We lost our first match 5-1, so we had a -4. Our second match we lost 3-0 to the champions, and out of those three goals, two were penalties. So it was a -3. You see, improving. Then we won our third match away at Trans Nzoia, and they lost. Trans Nzoia lost only one game the whole of last season. So we were the first one to beat them at home.
You beat Trans Nzoia Falcons.
Yes, Falcons.
Ah, very nice. Coach, composition yako unasema ni wapi?
Yeah.
Strength ya timu yako iko wapi? At least 3 matches umewagauge sasa umewaangalia.
Okay, strength kubwa kwa midfield. Na for the first two matches midfield kidogo ilikuwa shaky. Wako na believe cause kwa midfield yote hakuna mtu amecheza Premier League. Wote wamecheza Division 1 season 2. Kuja kwa Premier League ilikuwa ni uoga. Sababu tulicheza game ya kwanza tulicheza na mtu kama Aquino. Yeye ni master national team, so kidogo ilikuwa Corazon.
Oh, Corazon.
So kidogo alikuwa na hiyo uoga. Second match tulicheza poa despite that to make mistakes ya concede two penalties zikifuatana. So vitu ndio ilikuwa mbaya, lakini tulicheza poa sana. So from side najua ni win. So maybe hizo timu mbili pia zikislide ziteleze game mbili niko sure tutafikia hapo na tutacompete kwa title.
Na training mna train wapi? When do you train?
Tutafanya Woodley Stadium.
Ile woodley yetu moja.
Yeah.
Sonko hajaweka carpet, alisema ni carpet huko kama yetu. Hii study yetu ni poa kushinda.
Bana, yetu red carpet.
Oh, inaitwa red carpet. Haijawahi mea nyasi. Hey, ili kali. Sek, tell me challenges za kuhold team kama ya madem. Other than financial, what is the other challenge that mko nayo mna face every day mnasema hii sasa noma inakuwaga hapa kila siku?
You see, these girls are all over 18, so they're between 18 to 24 years. So they have their own life to live. Some of them are mothers, young mothers. So they have their own challenges that they face at home. Their families expect much from them. Like we have some players from outside Nairobi. So parents know that if they are playing soccer, they are earning something. So they are expected to take care of their family needs at home. Then also there's a problem in balancing their family life, because they want to start a family. Maybe some of them want to start a family. Maybe boys are hitting on them because of the celebrity status of them playing soccer. So whenever they get, let's say if they get pregnant, then they change the time for playing is remains like 3 years. They spend 3 years away from soccer. So apart from financial bit of it is the society, like the society that don't want they don't accept the girls playing soccer. And whenever you go to play our soccer matches away at home or at home, mashabiki hawakuji. So because they are not expecting them to play as good as men.
No.
But in terms of running the club, taking care of their needs, just like any other Premier League club for men. Yeah. So,
Where do you house? Because you say there are players who come from outside Nairobi.
yes.
Do you house them or do they find their own accommodation?
So we have some few players, around 6 of them, we're housing them. So meaning we have to take care of their parents. We have some who don't come from Kibera, so we have to facilitate them to come in terms of giving them transport every day to come for training. We have some who live in Kibera, but they don't live with their parents. Some live on their own, so they also have to pay rent, and some have kids, they have to pay for their kids to go to school. So we try to balance all those things just to make sure that We motivate them in training to make sure that they concentrate very well in their training so that they can be able to win matches. Yeah.
Coach, ndakuuliza swali ile kila coach wana face all the time, but it's a difficult one. When personal problems have to be balanced with playing on the pitch, do you sideline that player or how do you handle that player on the pitch?
Okay. See, before training, before matches, si wangana talk like 15 minutes talk.
Yeah.
Tujue after training jana kulikuwaje, home imekuwaje, mpaka asubuhi pale umefika. Ikikuwa at least unaweza share, kama ni tunaweza address kwa kiwanja, kama tuwezi sasa tuta seek help from ofisi, sasa tutapiga chuo huko to ask for help. Na tuna try at least kusaidiana. Tuko na technical director ako pale pia, kama pia yuko kwa kiwanja tutampigia simu at least tujaribu kubalance ndio akuwe comfortable.
Technical director tutaongea naye because inasemekana sasa, hebu clarify this for me. In Kenya, for example, yesterday Ulinzi Stars wamebadilisha coach. Nyangweso amerudishwa as the head coach. Then wanasema Danstan Nyaudo, who was the coach, has been elevated to a technical director. But in Kenya tunajua ukishakuwa technical director umefutwa job.
Technical director ni unakuwa mdosi wa coaches because like in our setup, si team pekee tuko nayo. We have younger teams. We have a school team, a high school team. We have a younger team. So he's the one who's in charge of everything, of the training. He makes sure that the quality aspect of coaching is maintained, and in case of any challenges, it's like for us, like from promote kazi, because sababu he is now more of a looking like a outside world, like looking for different partnerships and in terms of in the field, like different coaching. He's an Arsenal fan, for example. So we are hoping that he'll be bringing some Arsenal coaching staff to come and maybe have a clinic with the girls here. So in our setup, hii si kumfuta kazi, hiyo ni kumwongezea cheo.
Sawa. Ni kumwongezea job.
Yes.
Sawa, we'll get back to him. Tutaongea na technical director hapo. Ndong, over to you on that side.
Let me pick up from what you just asked about in terms of personal challenges. For the ladies, first of all, asanteni kutujoin leo afternoon. I love the energy of these ladies, Mike. As in, they're very energetic, very passionate. I'm certain that's how they are on the pitch. Labda mnaweza
Unaona washarusha mic. Ule mjuaji ashasukumiwa.
Labda niende ata.
amepatia through pass.
Mbaya.
So first unaweza tuambie majina yako, tuambie sasa background yako na Kibera Girls Soccer, challenges zile umepitia kuja kucheza hii team, imekusaidiaje kimaisha, ndio watu waweze kuunderstand vile football imechange lives zenu.
Kwa majina naitwa Zainab Khamis. Nimelelewa hiyo Kibera. By the way, football imenisaidia sana kunitoa kwa vitu mob hapo Kibera. Kitu ya kwanza ilikuwa nilianza kucheza ball kulingana na talent yenye nilikuwa nayo, nikaonekaniwa hapo na makocha wenye walikuwa wanataka kuanzisha timu ya madem. So nikaanza nilikuwa primary by the way, nikaanzia hapo. Nikifika class 8 girls soccer, kulikuwa na hiyo nini ya girls soccer, ndo wakaanzisha secondary, tukaitwa, tulikuwa madem kadhaa, tukaitwa tukajoin. So hapo ndo sasa nikaanza kucheza hiyo more of football. Juu huko chini ilikuwa tu ni ile utacheza tournament hizo za seven aside hivyo, but challenges zenye nimepitia mob ni hiyo, unajua pia kulingana na hiyo mtaa yenye natoka, si mademu wengi sana pia unapata ati wameenda grau kucheza ball juu wazazi pia wanakataza. So mimi, for me, mzazi wangu naye alikubali nicheze tu ball ndo ni avoid hizo story mob, hizo story za early pregnancy nini.
Wacha nikuulize, like now how did you convince your parents?
Ja.
How did you tell them I want to play football? How did you have that conversation? Someone at home could be listening.
Mzazi wangu aliangalia, unaona, juu nilikuwa nikitoka shule hapo nje kwa ploti, nilikuwa napata maboys wametengeneza hiyo boli ya karatasi wanacheza. Akiniita anytime ananiita anitume, akuja kuchungulia hivi anapata niko hapo hivyo nacheza hiyo ball, unaona. Sasa hapo ndo alijua, so ikakuwa tu easier juu nilimwambia tu enyewe mi hiyo ball tu ndo naona naweza, ndo talent yangu iko hapo.
Naweza pata majibu kutoka wengine, tuambie tu challenges zile umepitia. Bado mna pass the mic.
Yeah. Or let me make it easier. Who are the mothers? Let's talk to the women.
No.
Some women issues. Who are the mothers? Unapeana. Huh?
Okay, mi naweza endelea from penye ameacha. So far tukichukuliwa kucheza, Tulikuwa na yeye. So hizo challenges mingi, mi kwanza budangu akanga nataka nicheze ball cause alikuwa anaona ni funny. Alafu by that time kukuaga na mademu wengi, yani kucheza ball kama mtaa, hata nikidhania si ndo tulikuwaga mademu wa kwanza kwanza kucheza mtaa tukiwa kucheza football.
Pioneers.
So ilikuwaga tu ni ile anekupata tu unacheza ball, ilikuwaga wo ile wo mbaya. But mi so far nilidaingi nikisema one day one time nitakuja kumake proud, hata kama hataki nicheze nitacheza na nitakuja kumake proud. Alafu mi wish yangu ilikuwaga maybe hata kupanda ndege niende majuu, but hata kama itanisaidia, yani ni feel tu nijue nishaipanda ndege juu ya hiyo football. But so bad budangu alidedi kabla nionekane nimepanda ndege, si unaona? Lakini but najua penye yako ye anafeelingi proud, Anaona ni poa. But challenges mingi zenye tumeget mtaa by then ni mob, cause watu wanaona as in kama mnacheza ball like hizo manini mafikirio mabaya, maybe hata mna have affair na cause unajua makochi wetu ni maboy, ati nikaa tuna have affair nini, but so unajua inalingana na we mwenyewe. So unajua nini ile kuleta hapo, cause mi sahii mi na live football kila kitu yangu. So far nina watoi wawili nao nawapeleka shule na hiyo do ya football, kila kitu yenye nadai, nyumba nalipa na football. So mtu hawezi niambia ati sijui nini nini ati wacha football. Mi niko tu.
Na pia wewe unaweza tuambia.
Okay, my name's Aringanyi Damaris. Mi niko na mtoi mmoja kadem. By then nimekuwa na challenge mob. Wazazi wangu walikatanga nicheze ball. Ni ile kujiforce tu sasa. Saa ikabidi nimwambia tu ni talent yangu. Nilikuwa nawaita wakuja waone venye nacheza but hawataki nicheze. Sasa mi ndio dem peke yake kwetu. Tuko mabro, wako mabro watatu na mi dem. Sasa shule by the way nimesomea hiyo ball tu. Ball ndio imefanya hadi mama yangu sasa hakuwa analipa school fees, nikalipiwa. Then time yenye nilizaa sasa mkidi sasa ikabidi sasa nikakuwa sasa ilikuwa saa job mob sasa nitaachia nani mkidi na hii ndio talent. Ikabidi tu sasa nime accept ni born nilikuwa naendanga na yeye grao, kocha anambeba nalia hapo, nakimbia naenda kumnyonyesha tena narudi grao. By then nimepitia challenge mob. Alafu tena hapo Kibera grao tuko na shida tu na grao.
Powerful stories. Final comment here, just tuambie background yako na Kibera Girls Soccer. Very powerful testimonies kutoka kwa teammates wako. Story yako ni ipi na Kibera Girls Soccer?
Kwa majina mimi naitwa Lucy Achieng.
Shikilia hivi. Shikilia kabisa. Hiyo lengeni hiyo inaitwa speed bump kwa ulimi.
Kwa majina mimi naitwa Lucy Achieng. Mimi kenye naweza sema kama si ball mimi singesoma. Hiyo ni kitu ya kwanza. Juu hata pia mimi venye Zainab aliangaliwa na makocha wengine ndaka join shule, hivyo ndo the same pia mimi nilikuja nikaangaliwa na makocha wengine ndo akanipeleka shule. Kama sio ball singeingia kwa shule, ambapo ni talent yangu ndio ilinifanya nikamaliza hadi form 4. Sasa mimi kenye naweza sema football ni kitu ya maana sana. Hata kama anasemanga football ya madema haisaidii Kenya, lakini wewe mwenyewe unaweza jituma, wewe unaweza jisaidia kushinda venye wanaongea wa prove wrong. Mimi nasema nimejoin hii team kitambo sana, karibu 6 years ago, na bado niko nayo. Juu najua shida tumepitia, lakini with time zitaisha, I'm sure. Na mimi nafurahi nao sana.
Okay. Asante, asante sana. Mukami, powerful stories, powerful testimonies
Yeah. Such powerful stories of what football can do and what sports can do when people really take passion to it and take a liking to it and take it all the way.
in general.
Even when people are telling you no, you still keep fighting for what you love. And I just loved hearing all those stories from the moms and just the players.